Kwa nini umeamua kunivua nguo mpumbavu wewe? Kwa nini umeamua kunivua nguo kiasi hicho? Ina maana wewe kutembea na Sheikh Abdul haijatosha? Yeye bado kuvaa vinguo vyako vya kishenzi kama haitoshi na ukaamua kubeba mimba mwezi mtukufu wa Ramadhani. Eh?
Mimba? Feti na mimba? Feti. Feti.
Pole. Pole sana anti.
Pole ya nini?
Pole ya mimba. Chukua dawa yangu. Meza ili upone.
Nitapona nini?
Haya ni mapito tu mume wangu. Usiruhusu yakupotezee njia. Hasira ni zao la dhambi. Huu ni mwezi wa toba. Kumi la pili ni kumi la maghfira. Mume wangu, kila kitu kitakaa sawa, ila tu ukimwamini Mwenyezi Mungu na kutokutoka kwenye njia yake.
Nahitaji kuwa peke yangu sasa.
Mume wangu, basi ungeelekea msikitini ili ukafanye takbira na istikama zingine. Huenda ukirudi utakuwa sawa na utatoka kwenye hiyo hali. Nakuomba sana mume wangu.
Asante mke wangu.
Pole mume wangu.
Ili kumfikia Mfaume, natakiwa kutumia ujinga wa mke wake. Ndiyo, siku zote mjinga ndiye aliwahi. Pole sana Shamimu kwa kudanganya. Sijaja kukuomba msamaha, bali nimekuja karibu yako ili niweze kumpata Mfaume, na lazima nitakunyang'anya. Halo? Halo? Hey, Shamimu vipi? Ni anaendeleaje? Oh, jambo jema kama anaendelea vizuri. Pia nilikuwa naomba ujitahidi kuzingatia maelekezo ya daktari. Maana huyo mtoto kidogo changamoto, yani anakuwa anakosa nguvu muda mwingine, kwa hiyo muangalizie lishe, chakula kizuri ili apate kuwa sawa zaidi. Usijali, kama kutakuwa na changamoto utanijuza pia. Nipo kwa ajili yako. Nikipata muda nahisi nitakuja kumuona. Haya, poa. Mjinga ndiye aliwahi.
Haya mama mdogo, nashukuru sana kuja kutuona. Yaani asante sana mama.
Sawa, mimi nashukuru. Kwa hiyo kaa naye vizuri, jitahidi kumpa matunda, kumpa dawa kwa wakati. Nafikiri Mwenyezi Mungu atamsaidia.
Sawa mama. Asante sana maana umeniletea mpaka matunda. Kidogo umenipunguzia mzigo maana binti yangu sasa hivi akikaa kidogo nataka juisi, mara nataka ndizi. Ai, kiukweli umeniokoa pakubwa. Nashukuru sana mama mdogo.
Sawa, kama nilivyokuambia, usisahau kuzingatia maagizo aliyokupa dokta. Yule ni mtoto mdogo, inatakiwa uwe naye karibu. Usiwe tena unamwacha ndani, wewe tena uko nje uko na shughuli zako. Mwangalie. Naona hali yake kidogo inalizisha lizisha, ijapokuwa bado. Kwa hiyo sio kwa sababu inalizisha tena na wewe ndio kamtelekeza. Kaa naye kwa karibu, mpe chakula, mpe dawa. Sawa mwanangu,
Sawa mamangu, nitafanya hivyo. Nitajitahidi sana. Yaani maana nilipata pressure siku naletewa taarifa. Ah, hey.
jitahidi, usiniangushe, mimi nakutegemea. Haya, ngoja nikuache.
Haya mama, karibu sana.
Kiukweli mama mdogo, mimi hili swala sasa limefika mwisho. Maana nimejaribu kupoteza muda wangu, nimejaribu kupambana, nimetumia akili nyingi sana. Lakini kiukweli palipofikia sasa mimi acha nijivue, niachane na hili swala, niendelee kupambana na majukumu yangu. Maana mimi mwenyewe na vitu vingi sana ambavyo vinaniendesha kwenye familia yangu. Unajua kuna kipindi unafikiria namna gani ya kuweza kupambana ili familia ziende. Alafu unakutana kuna mjinga mmoja tu Amekaa kwa ajili ya kurudisha nyuma jitihada zako. Na makusudi anafanya ni makusudi kabisa, kwa sababu anajua anachokifanya sio sawa. Lakini anadiriki kufanya onekane kwamba anachokifanya ni sawa na anachokifanya ni makosa. Sasa kwa sasa hivi mimi nasema nimeshusha manyanga, sihitaji tena kuhusika na chochote kuhusu Fatuma. Unajua mama mdogo, hivi unajua kama sasa hivi Fatuma ana mimba Sheikh Abdul?
Hey. Mpaka mimba? Yeah. Mbona wamefikia kubaya sasa?
Yaani wao wamefanya uasherati wao, wamefanya ujinga wao, na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ikawa na haitoshi, wakaamua kupeana ujauzito. Kwa maana hiyo inaonekana ni namna gani hao watu wamekusudia kile ambacho wanakifanya. Kwa hiyo kabisa wamedhamiria na nia yao ni kufikia malengo yao fulani ambao wao wanaona ni sawa ili hali sio sawa. Sasa mimi kiukweli, mama mdogo, kama kuna changamoto yote itakuja kutokea, kama kuna lawama zote zitakuja kutokea kwenye familia, mimi nimekubali kuzipokea. Ila kuanzia sasa nimejivua kuhusu Fatuma. Kitu ambacho mimi nakifikiria kwa sasa ni kuwafuatilia wao na kujua wanakutana muda gani na wapi. Baada ya hapo sitakuwa na maelezo zaidi ya kuwaozesha tu.
Kwanza mfalme, nikukatishe, usiseme umechoka. Wewe ni mtoto wa kiume, inatakiwa usimame kama kaka. Sasa ukisema wewe umechoka, hilo swala atalisimamia nani?
Mama mdogo, tofauti na wanaume niliokuwa nao, mimi pia ni binadamu, nina moyo ambao unavumilia na unachoka. Mimi nasema nimechoka na sitaki kujihusisha tena na swala. Unajua mimi mama mdogo, palipofikia na vitu vingi sana vya kufanya. Unajua familia yangu sasa inapitia wakati mgumu sana. Kwa hiyo najaribu kufikiria namna ya kupambana kuendesha familia yangu. Alafu bado naje kumfikiria mpuuzi mmoja mwenye akili zake timamu kwa ujinga anaofanya kwa makusudi. Mama mdogo, mimi kwa sasa nitakuwa niendelee kupambana kuona familia yangu inaendaje. Natakiwa niendelee kuumiza kichwa ili niweze kujua nawezaje kusimamisha tena ofisi yangu baada ya kuifunga kwa muda mrefu. Lakini bado kuna mjinga mmoja anaendelea kupigiza makelele na kuumiza kichwa kwa ajili ya vitu ambavyo vya kishenzi shenzi visivyokuwa na maana yoyote. Sasa mimi sidhani kama nitakuwa na uamuzi mwingine zaidi ya huo. Na sidhani kama nitakuwa na mjadala. Mimi nimekuja kama kutoa taarifa kama inavyopaswa kufanya kama majukumu, kwa kuwa ni mkubwa wangu. Kwa hiyo mama mdogo kwangu mimi halina mjadala kwa sasa. Nitakapowakuta mahali popote mimi ni kuwaozesha tu. Basi.
Kwa hiyo msimamo wako bado ni ule ule kwamba unataka umuozeshe. Yule binti bado mdogo. Mdogo kumpeleka kwa yule baba mtu mzima tena na mke wake. Yule ni kama sijui ni kama mtoto wake, sijui ni kama mjukuu wake, uende ukamkabidhi tena. Mfalme, mimi naona usifanye hivyo. Hapa cha kufanya lakini kwenye swala la mimba tena hapo pamekuwa pazito. Hapo sijajua sasa tunafanyaje.
Mimi nadhani mama mdogo, habari ndio hiyo, na hakuna mjadala wala hakuna hoja nyingine ya kujazia hapo. Maamuzi ni hayo, full stop.
Feti, leo nimekuja kama rafiki yako. Naomba uongee na mimi. Feti, kwani wewe unataka maisha gani? Wewe ungependa uishi maisha ya kivipi? Au tuishi na wewe vipi ili utuelewe tunataka nini?
Wifi, mimi nahitaji maisha yenye uhuru. Sitaki kubanabana. Na ukija kuangalia, mimi nimeshakuwa sasa. Mimi sio mtoto. Najua baya na zuri wifi. Kwa nini mnanibanabana kama kitoto kichanga hivi lakini? Yaani mnaninyima amani na kuwa sina hata amani humu ndani. Ni kama vile ni mtoto ambaye yani hatuna undugu na nyie kwa vitu mnavyonifanyia. Kwa nini lakini?
Feti, una uhakika tukikupa maisha ya huru hautaharibika zaidi hapo? Kwa sababu mimi naona yaani hapa bado tunakufokea, tunakusema, tunakurekebisha na upo hivyo. Je, tukikuacha uhuru?
Feti mdogo wangu, dunia haitaki hivyo. Kila kitu unachokiona hapa duniani utakuja kukiacha. Utaenda kusema nini kwa Mwenyezi Mungu? Feti mdogo wangu, badilika. Kaka yako unavyoona anavyokusema, anakufuatilia, sio kwamba hakupendi. Feti anakupenda, ndio maana anafanya hayo yote. Hata mimi nisingekuwa napoteza muda wangu kukaa na wewe kukuelimisha. Watu wangapi wameharibikiwa mitaani? Wangapi wapo na tabia za ajabu na tumewaacha? Kwa nini tunakujaji wewe? Feti, kwa sababu tunakupenda, hatutaki uharibikiwe. Feti, kama maisha ambayo umeamua kuishi ndo haya, hata aje Mwenyezi Mungu ashuke siwezi akwambie badilika, huwezi kubadilika kama akili yako mwenyewe haijaamua kubadilika. Ukiamua haya maisha ambayo unaona ni sawa, ukiamua kuyaishi, basi ishi. We mwenyewe ukikaa ukiona kwamba huku unapoelekea sipo, utaacha. Na muda ambao utakaoamua wewe kubadilika, Feti, utakuwa umechelewa sana. Utakuwa umeshaharibu vitu vingi kwenye maisha yako. Na kwa hii tabia ambayo uko nazo sasa hivi, huwezi kubadilika hapa hata hela. Sidhani kama Mwenyezi Mungu atanyanyua uso wake kukuangalia mja ambaye hutaki kubadilika. Mwenyezi Mungu anasikiliza sana. Mwenyezi Mungu ni mtu wa rehema sana, endapo tu kama huyo mja anahitaji kubadilika. Ila Fatma, wewe hutaki kubadilika.
Vipi Bogota, kuhusu ile issue yetu imeishia wapi?
Kiukweli mama, nilikutana naye siku mbili tatu nikajaribu kuongea naye na nimemwelekeza kama ulivyoniambia, ila naona ni mtu ambaye hanitaki kabisa. Yeye nikimwambia anapita huko anapitia huko. Kiufupi tu mimi hanitaki.
Kukubali au kutokukubali sio tatizo. Hapa mimi ninachokitaka wewe uende ukampose. Ukampose yule binti. Ili tu tusitishe ile swala lao la ndoa ya mkeka. Ukienda wewe ina maana mambo yao yote yatakuwa yameharibika. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kama kuna uwezekano, yani fanya juu chini, sio kwamba kuna uwezekano, fanya juu chini uende ukampose yule binti.
Sasa mama, nawezaje kupeleka posa wakati mimi sijakubaliwa? Na ukijua yule binti bado hajanikubali kama nilivyokuambia. Na ile familia itanichukuliaje? Ukiangalia hususan kaka yake na mke wake, watanichukuliaje mimi? Ningekuwa nimekubaliwa, hata mimi ningepata nguvu ya kwenda pale. Ila sijakubaliwa, siwezi kufika pale mama.
Sikiliza nikwambie, tatizo sio kukubali yule binti, tatizo ni wewe kupeleka posa. Yaani mimi ninachotaka upeleke wewe posa ili kusitisha ule mpango wao wa ndoa ya mkeka. Ndio maana nakwambia wewe nenda. Yaani nahakikisha ukienda umevaa, umependeza, hawezi kukataa kaka yake. Unaona? Ukiwa smart uko vizuri, lazima utamshawishi kwa namna moja au nyingine.
Basi sawa, mimi nimekuelewa mama. Nitafanya hivyo ambavyo unataka wewe nifanye.
Alafu kuhusu lile jambo letu lile, hapa nina kipesa kidogo nataka nipunguze na 100,000 hapa. Katika ile 300,000 nafikiri itakuwa imebaki 200,000.
Umesema 100,000?
100,000. Na kuamini unapenda kunani, kwa hiyo uamini kama zimetimia hizo.
Yeah.
Mpaka uzihesabu. Ziko sawa, siwezi kufanyia uni bwana.
Sababu unajua hapa mjini lazima nihakikishe. Sasa hii ngoja niweke. Nasema nini itakao upande.
Sasa hapa bibi mkubwa umetisha kama Pele. Hii kazi itafanyika kwa ufasaha na ufanisi. Nimepata nguvu.
Sikiza nikwambia, hakikisha basi. Yaani hakikisha kabisa usinifelishe.
Okay. Tufanye sawa. Tumelimaliza hilo.
Yule binti mimi nataka umweke hapa mkononi kwako. Kuhusu mambo yao ya mkeka, sijui mambo yao wanataka wafanyeje, yote tunayaulia mbali.
Bora kama kuna siri. Afu mama ananificha.